Ushiriki wa wanawake katika masuala mbalimbali ya kijamii yamepewa kipaumbele ili kuwainua katika harakati za kimaendeleo. Katika kuwainua wanawake ni pamoja na kuandaa profile zao, hususan kwa wale waliofanya vizuri katika harakati mbalimbali ili kuwatia moyo na kuwafanya wengine waweze kupambana na kufikia katika malengo mazuri ya kimaendeleo. Akizungumza katika ufunguzi wa mafunzo kwa waandishi wa habari, mkurugenzi wa TAMWA Zanzibar Dr. Mzuri Isa Ali, yaliyofanyika katika ukumbi wa ofisi za TAMWA Tunguu mkoa wa Kusini Unguja, ameeleza kuwa katika kujali jinsia, wanawake wengi wamefanya maendeleo katika jamii lakini bado hayaonekani. Hivyo amewataka waandishi wa habari kuweza kuibua kazi na harakati mbalimbali za kimaendeleo zilizofanywa na wanawake.
Huwa na shauri sana tuandae profiles za wanawake ambao wamefanya vizuri. Kuna wanawake ambao wamefanya kazi kubwa lakini hazionekani kwa sababu watu hawajali sana. Ushaona? Na watu wanachukulia poa kwamba huyu mwanamke si ndio wajibu wake. Kesi za kijamii anafuatilia mtu mpaka dakika ya mwisho. Wengine hawafuatilii. Lakini mtu huyo huyo akiomba kura yeye anakosa. Huyo anafuatilia, anapata yule nini? Hafuatilii. Na kisha ukiuliza watu wanachukulia sana, fulani atampita fulani bwana, fulani ana pesa. Ushaona? Sasa nadhani vitu hivi vyote tuvipige vita na tuhakikishe kwamba tunawawasilisha vizuri wanawake. Kuna wanawake humu ni majasiri, ni mahodari, wamefanya kazi nzuri kwa wao, familia zao, jamii na nchi kwa ujumla. Na tukifanya hivyo nadhani tutakuwa tumejitendea haki sana na tutabadilisha kwa kweli hata hizi hadithi za story ambazo zinatokezea na mustakabali wa historia na misimamo ya kisiasa na kijamii, kwamba unaona ni wachache tu ndio ambao wanazungumzwa, yale maendeleo ambayo yamefanywa na wanawake hayaonekani.
Naye mkufunzi wa mafunzo hayo Bi Haura Shamte amewataka waandishi wa habari kuandika habari za usawa wa kijinsia haswa katika kipindi hichi cha uchaguzi bila kumkashifu mtu yoyote yule.
Tungetarajia kuona hii reporting inakuwa ni ya usawa, ya ukweli na ya uwazi, kwamba hakuna mtu anakandamizwa. Na waandishi wakati wanaandika stori zao waandike wakiwa wamevaa miwani ya kijinsia, kwamba wanajua kwamba huyu ni mwanamme ana haki zake ni hizi na anapewa, na huyu ni mwanamke haki zake ni hizi na anapewa. Mpe mtu haki zake anazostahili kupewa. Hakuna haja ya kumkandamiza mtu ati kwa sababu ni wakati wa uchaguzi, au kwa sababu mtu labda mwandishi amepewa rushwa aandike ile story, au kukaa ukamdefame, ukamdhalilisha mwanamke kwa sababu tu kajitokeza kugombea. Kwa hivyo ni elimu mahsus kwa ajili ya waandishi chipkizi, waandishi waandamizi na hata wahariri. Watumie kalamu zao vizuri, watumie mawazo yao na uamuzi wao wa kutoa hii story ipi itoke, ipi isitoke. Story ya maendeleo, tunataka kuona story za maendeleo. Na kwa sababu tuko katika uchaguzi, tunatarajia kwamba uchaguzi utakuwa huru na utakuwa wa haki. Lakini nani hasa anayesimamia uchaguzi uwe huru na haki? Vyombo vya habari vina nafasi kubwa. Pamoja na kuwa tume ina wajibu, wagombea wana wajibu, vyama vya siasa vina wajibu na wananchi wenyewe pia wana wajibu. Lakini vyombo vya habari, waandishi wa habari wanazitoaje hizi habari kuhusu uchaguzi? Kwa sababu wao ndio tunawaita agenda setting, ndio wanaotengeneza ajenda. Sasa je, hizi ajenda wanazozitoa, wanatoa ajenda za kimaendeleo au ajenda za kudidimiza maendeleo? Kwa sababu unapomkandamiza mwanamke hasa katika wakati huu, humpi nafasi akajitokeza akashiriki katika ngazi za maamuzi, bila shaka hupendi maendeleo, kwa sababu maendeleo ni ya wote, wanawake na wanaume.
Sabren Yusuf ambaye ni meneja wa programu mbalimbali za TAMWA amesema lengo la mafunzo hayo waandishi wa habari ni kuwafanya waweze kuhamasisha wanawake katika masuala ya wanawake na uongozi ili kushiriki katika harakati mbalimbali zikiwemo za kisiasa.
Kwa hiyo katika hili imeamua kutoa mafunzo kwa waandishi wa habari Kwa lengo hasa kwa sababu wao ndio wadau wakuu wa kuweza kuelezea yale masuala mazima ya udhalilishaji wa wanawake na watoto. Kwa hiyo katika angle ya siasa tunaona kwamba hapo mwanzo ilikuwa hii fursa ya wanawake katika kushiriki katika uongozi ilikuwa ni ndogo sana. Tukiangalia kulikuwa hakuna anayeweza kuthubutu ama wale waliowahi kushiriki katika zile ngazi kubwa tuseme kama za urais na ngazi nyingine. Ila mpaka sasa tunashukuru kwamba kadri siku zinavyoendelea basi ile hali ya jamii kuweza kuwa naelewa kwamba kuhusiana na mwanamke anaweza kuwa kiongozi kama mwanamume. Ya kwamba mpaka sasa tulivyoona kupitia hiki kipindi kifupi tu kilichopita hapa katika masuala mazima ya uteuzi wa wanawake, kwamba wengi wao wameweza kujishajihishika, wameweza kuthubutu, naweza kusema, kugombania katika nafasi mbalimbali. Licha ya kutakuwa kuna challenge kupitia kwa mfano vile vyama vya siasa kutokana na kupewa zile fursa ama uteuzi, lakini kwa namna moja tunaweza, mabadiliko yapo. Kila leo, kila siku zikienda, mabadiliko yanaonyesha kwamba ushiriki wa wanawake unaongezeka for somehow. Hata tukiangalia mfano mzuri, mpaka wapo waliothubutu kwa mwaka huu kugombania ile nafasi ya kutaka kugombania nafasi ya urais Zanzibar. Kwa hiyo tunaona kwa namna moja ama nyingine hii hali inaendelea. Licha ya kwa changamoto zipo nyingi sana, na hasa kipindi hichi hapa cha uchaguzi kinapokuja kutakuwa na kashfa, mambo ya kufedheheshwa, kudhalilishwa. Wito wangu kwamba wasiweze kukata tamaa. Ni kitu kimoja tu ambacho kinachoweza kukufanya wewe kuweza kudumu ama kuweza kusimama imara ni kutokata tamaa. Hata kama patakuwa pana changamoto za aina gani, jitahidi wewe unatakiwa ufocus katika lile lengo lako litimie.
Nao washiriki wa mafunzo hayo wameelezea jinsi gani wamefaidika na mafunzo hayo na vipi watakwenda kutoa ushiriki wao katika jamii kama wanavyoelezea.
Mafunzo kutoka Chama cha Waandishi wa Habari TAMWA, mafunzo kuhusiana na wanawake katika uongozi, vipi tutahamasisha wanawake katika uongozi, vile vile katika jinsia, kuangalia jinsia ya mwanamke na mwanamume, vipi utaweka balance, vipi unatakiwa usiangalie kumoja tu kwa wanawake peke yake, kwa mwanamume peke yake, kwa sababu mwanamke ana nafasi nyingi, ana uwezo mkubwa wa kuongoza.
Kutokana na mafunzo haya ambayo tumeyapata hapa TAMWA, kwamba moja kwa moja mimi mwenyewe kwa sasa natakiwa nibadilike na kwenda kuripoti habari au kufanya habari, kuandika habari. Ni sasa na kwamba nitumie mdomo wangu na kalamu yangu kuweza kuibua usawa wa kijinsia baina mwanamke na mwanamume. Pia kitu ambacho nimejivunia leo hii kwamba tunafahamu kuna sauti ndogo na sauti kubwa, sio? Kwa hiyo kuna baadhi ya wanawake au baadhi ya ishu za usawa wa kijinsia huwezi kuzipata moja kwa moja mpaka ukasikilize zile sauti ndogo, na ninasema kwamba ni wanajamii. Kwa mfano kwamba vijijini mbali tunaona kwamba waandishi wengi wa habari wamekuwa wakiripoti usawa wa kijinsia labda mijini tu, lakini vijijini hawafiki. Kwa hiyo mwalimu wetu mmoja anasema ukitaka kupata habari iliyokuwa nzuri, sikiliza sauti kubwa na sauti ndogo. Kwa hiyo kwa mfano kama hapa sauti kubwa tunaweza tukasikia sauti ya upepo, lakini jani lina sauti, lakini usipokwenda kulisikiliza lile jani huwezi kufanya nini? Kuisikia sauti. Kwa hiyo nitatumia fimbo hii kwenda kuandika habari na kuibua habari kana kwamba lilivyo sauti kubwa na sauti ndogo katika jamii yangu ya mkoa wa Kaskazini Unguja.